Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ambayo tutaenda kuyatubia, tutamwambia Mungu nisamehe, nichunguze, kama yamkini umekosa basi bila kujua, Mungu akutakase. Bwana Yesu asaidie, au akukumbushe ukatengeneze. Bwana Yesu asaidie, au Mungu akufanyaje? Akukumbushe kafanyaje? Ukatengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee Mwanzo. Naomba unisomee Mwanzo. Soma. Umeshasahau? 28, soma. Amen. Mwingine fungue Mwanzo 17 mstari wa 5 na mwingine fungue Isaya 62 mstari wa 4. Kwa hiyo naomba tuende, nitakuwa nimemaliza maeneo hayo.
Tasoma kwa jina la Yesu. Mwanzo 32 mstari wa 28. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Amen. Bwana Yesu asaidie. Akamwambia kwamba jina lako linaenda kubadilika kuanzia sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshindana na Mungu. Uliposhindana na Mungu, alafu pia umeshindana na watu, inaonekana wewe umeshinda. Kwa maana hiyo hautaitwa tena Yakobo, bali utaitwa nani? Utaitwa Israeli. Bwana Yesu asaidie. Kwa maana hiyo Mungu anaenda kukubadilisha jina na kukupa jina jipya. Katika magumu, Jumapili tulipata ujumbe mzuri kweli kwamba mahali palipodharauliwa Bwana kafanyaje? Neno jema linaweza kutoka Nazareti kweli? Mahali ambapo watu wamepadharau. Bwana Yesu asaidie. Lakini mahali palipodharauliwa Mungu anapaheshimisha. Mungu analiweka neno lake mahali pale. Mungu atakuja atakaa kwako. Wewe ambao unasema fulani naye ni wa kuokoka, huyu yuko hivi, Mungu atakupa haja ya moyo wako. Bwana Yesu asaidie. Haijalishi umechekwa, haijalishi watu wamekufanyia mabaya, lakini yuko Mungu anayekufahamu wewe. Mwaka huu anakupa jina jipya. Hatuwezi kupokea jina jipya tusipotengeneza ili turuhusu Bwana apite. Bwana Yesu asaidie. Ukiwa na mbao ukitaka kutengeneza kitanda, fundi hawezi kuzifanyaje akafikia kazi unga unga tu. Ubao si ubao, inawezekana ukawa ni wa roho mzuri, mwekundu, umependeza, umekaa vizuri. Bwana Yesu atusaidie. Lakini ukifika kwa fundi ili utengeneze kuwa kitanda, kuna kitu kinaitwa randa. Kwa randa itapita kwanza, inapita nyingine, inapita vitu vingine, alafu inakuja gundi, inakuja sijui nini na nini, inakuja sijui enka, sijui nini. Bwana Yesu atusaidie. Kwa kuna vitu vingi vinaungwaungwa, ndipo baadaye inakuwa nini? Kitanda. Lakini inapopita juu ya randa, maana yake kinatengenezwa. Bwana Yesu atusaidie. Ili tupate majina mapya, Bwana anahitaji atutengeneze pamoja na watoto wetu. Bwana hatakuacha. Mungu anataka kutupeleka matawi ya juu. Mungu anayetuwazia mema yuko hapa. Jina lako halitabakia. Umedharauliwa, umechekwa, watu wamekutukana, wamekupa majina mabaya. Yupo Mungu anaenda kukuinua tena. Mungu anaenda kukuketisha tena, anaenda kukupa jina jipya. Wewe uliodharauliwa, sio wewe, wewe ni mtumishi wa Mungu. Yuko Mungu aliye hai, amenituma nikwambie kwamba ataenda kukuinua na kukupa jina jipya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Mwanzo 17 mstari wa 5. Soma.
Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Bwana Yesu atusaidie. Tunaona Ibrahimu pia anabadilishwa jina. Akaambiwa baada ya kutii na kusikia sauti ya Mungu, ndipo sauti ya Mungu inamjilia na kumwambia, kwa sababu wewe umekuwa mtii, hautabakia ukiitwa Ibrahim, bali hautaitwa Abraham, bali utaitwa Ibrahim. Bwana Yesu asaidie. Mungu anambadilisha akamwambia hili jina maana yake ni baba wa mataifa. Maana yake si watu walimuona ni mtoto wake tena, alihangaika kupata mtoto kweli. Jamani, si ameteseka mpaka akampata.
Ishmaeli kwa mjakazi, wakati huo alikuwa anasubiri tu. Kwa hiyo wewe vumilia unapochekwa, wakati unasubiri huwa kuna nyakati ngumu, kuna nyakati za kukatisha tamaa. Wewe ng'ang'ana na Yesu, wakati wako unakuja. Bwana Yesu asaidie. Kuna maneno yanapita, unaona mambimbi yanapita kwenye macho namna hii, kumbe ndio baraka zako zimekaribia. Pale dhiki inapoongezeka, maneno magumu yanapoongezeka, kumbe Bwana ndiye anakuja na baraka zako akizibeba. Bwana Yesu asaidie. Haleluya, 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 mwana wa Mungu, haleluya. Hebu soma Isaya, tunamalizia hiyo Isaya, twende.
Isaya 62 mstari wa 4.
Yes, soma.
Hutaitwa tena uliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa.
Ehe. Nchi yako haitaitwa tena.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.